Zangu wapendwa, pamoja kwamba tunazungumza usiogope, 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 lakini watu wanaogopa. Hivi ni kwa nini watu wakati wote wamejaa hofu, wanaogopa? Watu wanaogopa sana wanapopata changamoto nyingi katika maisha yao. Ni kwa nini watu waogope changamoto zinazokuja katika maisha yao? Sababu ni moja tu. Sababu ni kwamba watu wanapopata changamoto wanaiangalia ile changamoto, na ile changamoto wanayoiona wanajilinganisha na wao wenyewe kwamba mimi na changamoto hii, nani ana uwezo kwa mwenzake? Wanajiona kwamba sisi hatuna uwezo unaweza kuzidi changamoto hizi, na ndio maana watu wanaogopa. Lakini ili kuweza kukabiliana na changamoto hizi tulizo nazo, naomba unapopata changamoto yoyote ile, usijiangalie wewe na uwezo wako kwamba naweza kupambana nayo, bali umwangalie Mungu yule ambaye unamtumikia. Angalia nguvu za Mungu dhidi ya changamoto hizo, angalia uwezo wa Mungu dhidi ya changamoto hizo, na unapomlinganisha Mungu na changamoto hizo, basi wewe kazi yako kama unamtwika yeye fadhaa zako, basi wewe hutaogopa, utasema hili nayo ni la kwako. Ikija magonjwa, sema Mungu, haya ni saizi yako. Corona, Mungu, hii ni saizi yako. Kila kinachokuja, kila changamoto kwetu, hiki Mungu ni saizi yako. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu mheshimiwa rais wetu anajua hilo, na ndio maana alipoona ya kwamba corona imeingia katika nchi na inatikisa ulimwengu, akasema jamani, Mungu saizi yako corona, sisi tukimbilie kanisani tukamwombe Mungu, maana huyo ndio saizi yake, na Mungu anatenda. Maana ukimheshimu Mungu na yeye atakuheshimu. Na hilo la kuweza kuto kuangalia mateso, kuto kuangalia changamoto, ukamwangalia Mungu, Yesu pia alifanya. Huyu Yesu ambaye tunasherehekea leo ushindi wake na kufufuka kwake ni kwa sababu alifanya hilo. Yeye alipopata mateso mengi, kupigwa misumari, kutukana matusi na akapata kejeli nyingi, yote hayo hakuiangalia. Yeye akainua macho yake akamwambia Mungu, akasema, Mungu, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hakutaka kuanza kubishana na wale watu, akasema hawa watu nisibishane nao, maana nikiingia kubishana nao na mimi nitakuwa kama wao. Mimi namjua yule nimtumikiaye, namjua yule ambaye ana uwezo wa kupambana changamoto hizi, huyo ndiyo nitakayemkabidhi maisha yangu. Akasema, Mungu, mikononi mwako naweka roho yangu. Na kwa sababu alikabidhi roho yake kwa Mungu, ndio maana alikuja kushinda, ndio maana alikuja kufufuka. Lakini angekufa hivi hivi, wengine wanasema angekufa kibudu, basi na yeye angebaki huko huko, maana ushindi wa Mungu hauko ndani yake, maana hajakabidhi maisha yake kwa Mungu. Stefano naye hivyo hivyo, alipokuwa amepata changamoto nyingi dhidi ya watesi wake, yeye hakuangalia mawe yanayorushwa kwake, hakuangalia matusi yanayotukana kwake, bali yeye aliinua macho yake mbinguni akamwangalia Mungu. Na Mungu alipofungua mbingu yake na kumwona Stefano akimwangalia, na ndio maana alimpa ujasiri wa kusema, usiwaangalie hawa, wewe wasamehe tu, maana hawajui watendalo. Ni kwa sababu changamoto alizozipata alimwangalia Mungu na Mungu akamshindia. Na kwa sababu hiyo, ndugu zangu wapendwa, sisi tunaoishi hapa duniani tunapita changamoto nyingi, na hizo changamoto zisitukatishe tamaa katika kumtumikia Mungu. Tusianze kuangalia nani mchawi kwa ajili yetu. Sisi tukipata shida yoyote, iwe ya kifamilia, iwe ya binafsi, iwe ya kikazi, iwe ya kibiashara, iwe ya kijamii, wewe inua macho yako kwa Mungu, mwambie Mungu, wewe mikononi mwako nakabidhi biashara yangu, mikononi mwako nakabidhi familia yangu, mikononi mwako nakabidhi ugonjwa huu, Na hivyo sisi kwa pamoja kama Watanzania tunamwambia Mungu, mikononi mwako tunakabidhi gonjwa hili la Corona. Kama alivyowaambia wale wanawake, ndivyo anavyotuambia sisi Mungu kwa neno hili akisema, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta yeye aliyesulubiwa, hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Nanyi nendeni mkawaambia wanafunzi wake ya kuwa tazama, amewatangulia kwenda Galilaya, huko ndiko mtakapomuona. Mungu atubariki kwa neno lake. Amen. Tushukuru. Baba yetu na Mungu wetu, ni kweli unatufahamu ya kwamba sisi tunahangaika na mambo mengi ya dunia hii, na sisi tunakata tamaa sana baada ya kupata changamoto hizo, na kwa sababu tunafahamu udhaifu wetu, ndio maana wanakuja na neno la kutia moyo ya kwamba tusiogope, yuko Yesu Kristo aliyefufuka ambaye ameshinda juu ya hayo yote. Sisi ni kuendelea kumtwika fadhaa zetu yeye na kuambia wengine habari za ukuu na uwezo ambao Yesu Kristo anao. Mungu, nakuomba hata tunapotoka sasa na tunapoendelea na sherehe hii, basi tuwaambie na wengine ya kwamba wasiogope na mahangaiko ya dunia hii. Yesu mfufuka yupo, yeye yuko tayari kutushindia sisi. Tuitie jina lake na yeye atatusikia. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen.